Karibu tena katika vipindi vyetu namna ya kutengeneza mashine na namna ya kuunda mashine. Leo nimekuja kuwaelekeza vitu baadhi ambavyo vinahitajika katika kutengeneza mashine zetu, lakini pia kama wewe ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe channel yetu ya Africana Poultry Farm TV ili uwe wa kwanza kujipatia vipindi vyetu. Leo tunaenda kuwaelekeza mashine hii hapa yenye ukubwa wa mayai 1500. Katika vitu vya muhimu sana ukiwa unatengeneza mashine kubwa, hakikisha unatumia hita ndogo. Ninapozungumzia hita ndogo, ina kwamba hita ambayo ipo kule nyuma ya mashine yako inatakiwa iwe saizi ya kawaida ili kupunguzia wewe gharama ya umeme. Na kingine cha pili, kuna kitu kinaitwa humidifier, kipo huku chini kabisa. Humidifier hiki hapa ni muhimu sana kutumia katika mashine yako, maana hiki hapa kitakupunguzia gharama kubwa sana ya umeme katika unapounda mashine yako ikiwa ni full automatic. Na kitu kingine katika mashine, matumizi ya mashine kama hizi za full automatic, huwa tunawashauri watu wengi kutumia generator. Kama wewe ni mfugaji na unahitaji kutengeneza mashine au kuanzisha mradi wa mashine kutotolesha, hakikisha uwe na generator. Generator kwa sababu gani? Generator ndio kitu ambacho kitakuwa kinakusaidia wewe umeme ukikatika utumie mashine yako na kutotolesha kwa asilimia kubwa zaidi. Lakini kama usipotumia generator, basi hakuna vifaranga kusema eti joto kwenye mashine kama hii au mashine yote yanakaa zaidi ya masaa 6, hakuna. Ina kwamba chini ya masaa 3 vifaranga vinaweza vikafa ndani ya yako. Kwa hiyo hakikisha sana una backup ya generator kwa ajili ya mashine zako. Kwa mahitaji ya mashine mbalimbali au kuelekezwa namna ya kutengeneza mashine mbalimbali za incubator, karibu sana Africana Poultry Farm kwa kujipatia mashine nzuri kuanzia mayai 30 hadi mayai 5000, iwe ya semi auto au full automatic au mashine ambayo inakuwa ni grade 1, yani grade namba 1 kabisa ambayo yenye high quality inayototolesha 90%. Mashine zetu zinatotolesha 90%. Tunapatikana Tegeta, Dar es Salaam. Karibuni sana.